Vijumbe wawe na vibali kutokana na hizi changamoto. Kwa sababu kuna majibu ya kijumbe, kijumbe anakuja kukwambia nenda popote. Sasa nenda popote manake kwa mtu mwingine, kwa mikoani manake mtihani huo. Mtu wa mkoani ukimwambia nenda popote unifanye chochote manake balaa zito.
Hilo noma.
Tuliozunguka tunaelewa. Vijumbe wawe na vibali kutokana na hizi changamoto. Kwa sababu kuna majibu ya kijumbe, kijumbe anakuja kukwambia nenda popote. Sasa nenda popote manake kwa mtu mwingine, kwa mikoani manake mtihani huo. Mtu wa mkoani ukimwambia nenda popote unifanye chochote manake balaa zito.
Hilo noma.
Tuliozunguka tunaelewa.
Bwana, tukitoka katika swala la mwanao Mobeto, tunakwenda moja kwa moja kwenye swala ambalo limekuwa likitikisa mitandao ya kijamii kwa muda mrefu kidogo hapa. Swala la upatu. Nicole Joyberry ametapeli mamilioni ya pesa na sasa hivi kurumande. Wewe unalizungumziaje kwanza kwa kidogo hili?
Bwana ule msala, lakini kutokana na vitu hivi vipo kwenye upatu kuna mitihani mingi. Sasa kama bwana mdogo imemkuta mitihani ile binadamu na pesa imtoshi mtu. Kwa hiyo sasa na kule ni kugumu, unajua ndani ni kugumu. Wewe ukifungua chumbani kwako tu na unalalamika, "Oya, nani kaondoka na funguo? Nani kaondoka na funguo?" Maanake kuna ugumu kwamba ndani hakunogi. Kwa hiyo swala lile mimi sina uhakika nalo kwa sababu zile commission au ripoti zile za pesa zilizokuwa watu wakichangia nilikuwa sizipati, lakini kutokana yuko ndani mtu naamini msala upo.
Unaamini Nicole ni mwigizaji kwenye tamthilia mbalimbali, tunafahamu hilo. Na hivi juzi kati hapa Nyerere, Steve Nyerere ameandika mkeka mrefu sana kumtetea ama kuonesha kwamba yule ni binadamu mwenzetu, msanii mwenzetu, anakosea kama wengine ambavyo tunavyokosea. Akaweka pale chini kwamba tumchangie ili aweze kutoka kwa dhamana, lakini pia vile vile aweze kupata nafasi ya kuwalipa pesa wale waliowadhulumu. Wewe hili unalichukuliaje swala la Nyerere kuandika hivyo?
Kizuri zaidi mimi Steve huwa naongea naye na ili jambo lilifikisha vizuri sana. Unajua wao ndo vijana, umeelewa? Kwa hiyo Nyerere alivyoongea vile, ukilifuatilia kibinadamu maana yake ni jambo zuri, kwa sababu binadamu wanakosea. Kuna watu walikuwa wakabaji na wakasalenda wakamtizama Mwenyezi Mungu, huenda akawa amejifunza kule akarudi akawa binadamu. Sasa kwenye swala la mchango wa wasanii tunaweza tukachanga. Lakini sasa swala kama lile mpaka kumuingiza mtu imani, unajua kumchangia mtu kwenye swala la ajali ni rahisi, kumchangia mtu kwenye swala la ndoa ni rahisi, lakini kumchangia kwenye majanga, alafu majanga ni ya makusudi, kwa sababu wanasema dhulumati, hatua yake ngumu. Umenielewa? Kwa hiyo Steve Nyerere ameongea vitu vizuri, lakini ni jambo la kulijadili, sio la kuingiza nafsi. Yaani kwenye nafsi ya mtu kuliingiza haraka haraka ni ngumu sana. Unajua michezo iliyofanyika kama ilikuwa ya magumashi.com.au.tz ilikuwa ni ngoma ngumu.
Hili swala la upatu limekuwa likishika kasi kwa sana. Hivi juzi kati pia Maimartha wa Jesse alienda kumshtaki Faidha Ali ambaye alikuwa kijumbe wake kwamba amemdhulumu. Na jambo hili kimsingi la upatu linavyoendelea na hii kesi zinavyoendelea, wewe kama anko una ushauri nini labda serikali ama wahusika wa mamlaka katika hili swala la upatu?
Upatu upo kwa sababu hela ndani kuweka ndani wewe mwenyewe pesa ni ngumu, unajua. Na ukija kuangalia kwamba mizunguko hii ya sisi pesa ikiwa ndani toa 10,000 na toa hela ya mwisho inakuwa ngumu. Kwa hiyo wao wangepata, kuna nafasi, kuna kujisajili. Serikali ikaweka muundo maalum na sheria ambazo zitakazomfanya yule mtu kufanya kile kitu kwa mipango ambayo inajulikana kiserikali. Kizuri zaidi dada, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ana vitu vyake ameviweka sawa, na yeye anafanya vitu kwa maendeleo kwa ajili ya nchi hii. Umenielewa? Lakini na ndio maana unakuta yeye akujibu kwa maneno, anajibu kwa maendeleo. Kwa hiyo jambo la maendeleo yeye anashiriki. Kwa hiyo ni jambo jepesi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ukija kuangalia kwamba
Nini kifanyike sasa, kwa sababu watu wanadhulumiana sana? Na pia nataka uniambie kuhusiana na swala la Maimartha na Faiza Ali. Wewe ulilisikia hili jambo na unalichukuliaje ugomvi wao huu kuhusiana na masuala ya upatu?
swala hili kwanza liwekwe, ndio kama hivi ninavyokuambia, kuna taratibu ambazo za kisheria ziwekwe. Yani mtu atakaye saini asaini kwamba kwa mikabara zitoke karatasi ambazo zitakazokuwa zinaonesha kwamba huyu sasa anahusika. Kama unavyoona kuchangisha majanga lazima uwe na kibali. Kwa hiyo itokee hivyo.
Vijumbe wawe na vibali.
Vijumbe wawe na vibali kutokana na hizi changamoto. Kwa sababu kuna majibu ya kijumbe. Kijumbe anakuja kukwambia nenda popote. Sasa nenda popote manake kwa mtu mwingine, kwa mikoani manake mtihani huo. Mtu wa mkoani ukimwambia nenda popote unifanye chochote manake balaa zito.
Hilo noma hilo.
Tuliozunguka tunaelewa.
Maana Faiza Ali akamwambia Maimartha kwamba siogopi ulipokwenda polisi, kwa sababu labda mtu fulani, mtu wako labda polisi, sijui ni na nini, mambo mengi tafrani pale. Maana kijumbe alikuwa anajiamini kweli kweli.
Yaani kwa mtu akikupeleka polisi, huyo binadamu. Shehe wangu, kuna mahakama. Kuna mahakama. Kuna mtu anakupeleka mahakamani afu yashiriki mahakama hauzulii tena ajui.
Mahakama gani hiyo?
Hizo hatari hizo. Kuna mahakama ya kwanza Mwenyezi Mungu. Ya pili ndio ya serikali. Lakini ya tatu huyo shetani laanatullahi. Hiyo hatari, mtu azungumzi na wewe. Jambo limeisha hilo. Sasa basi tutamwachia.
Mapema.
Mapema tu watu wanakuuliza na kuta wewe tena ndio ushachanganyikiwa. Mtu akikupeka polisi sio binadamu. Kwa sababu kuna watu wanasema kwamba kama yeye alikuwa anataka kufanya haki asingenidhulumu mimi. Nampeleka polisi kwani langu alichukua polisi? Hawa watu hawataki kusumbuana na polisi. Habari si Jumatatu njoo kesi imeahirishwa. Wao wana sehemu zao, bwana mimi bwana nimekuja kesi yangu iko hivi. Kwa hiyo unatakaje? Watu wa pwani wanaelewa. Jambo linaisha. Basi tusubiri siku tatu hizo.
Wewe kwa upande wako kuhusiana na swala hili la Nicole Joyberry umekaa upande gani, kwamba na wewe unataka atolewe kwa dhamana ama unataka endelea kubaki ndani kama Fundo?
Kwa sababu unajua kule ndani ni kugumu. Na yeye kafanya kila mchongo waga na kuaga unakuwa sometime una ugumu wake. Mimi naona Douglas atoke wamtoe ili mradi aweze kulipa. Sasa pesa ipo ya kuwalipa hao watu? Ndio shida hiyo. Maanake unapoambiwa ukitaka kuchangiwa mchango mwenyewe unaulizwa una bei gani? Alafu ulichukua hiyo. Maana kuna watu watakuja watakuuliza hela wameshika mkononi, watauliza hivi tunachanga kwa sababu gani? Tunachanga na tatizo gani? Sasa wale wakishapata jibu, kuna wengine watachanga, kuna wengine watasema na kile uliolifanya.